Karibu sana mtazamaji wangu, karibu niweze kukujuza habari mbalimbali za michezo, burudani, siasa, hard news na hata udaku kutoka hapa Mashwishu TV. Langu jina ni Anicet Saduka. Leo ninayo habari juu ya meza yangu. Tunafahamu siku ya jana Young Africans alikuwa kule nchini Sudan ya Kusini, katika mji wa Khartoum alipokuwa akicheza mechi yake ya marudiano kufuzu kwenda hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, na hatimaye hakuweza kufanikiwa kwa sababu alifungwa bao 1-0, lakini hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa alitoa sare ya 1-1. Kwa hivyo aggregate inasoma 2-1. Hiyo inamnyima nafasi ya Young Africans kwenda hatua ya makundi na hivyo anadondokea kwenye michuano mingine ya shirikisho ambayo iko chini ya CAF pia na lakini hivi sasa The Young Africans tayari wamesharudi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba Sport Club utachezwa pale dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni dabi, Kariakoo Derby kwa mara nyingine tena. Tuachane na hiyo. Na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe leo hii asubuhi wakati akirejea jijini Dar es Salaam kutokea kule Sudan ya Kusini alipokuwa kwenye mashindano hayo, ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaanza kwa kuandika kama hivi, anasema: ndani ya uwanja wa Bole pale Addis Ababa, Ethiopia, dakika chache kabla hatujaunga ndege kwenda Khartoum, nilipokea meseji ya kuumiza sana kwenye simu yangu. Ali, mtoto amefariki, binti yangu mdogo Latifa alikuwa ameaga dunia. Nilishtuka sana, mikono ikatetemeka, mwili ukapata ganzi ya ajabu. Sikuamini, ni kama mshale ulirushwa ghafla kwenye mgongo wangu. Nikaanza kusikia maumivu makali moyoni. Nikajipa ujasiri wa kupiga simu ya mama yake. Alipokea, lakini hakuweza kutoa neno lolote zaidi ya kilio kilichosindikizwa na kwiki kali. Nikapoteza ujasiri, sikio langu likashindwa kuendelea kumsikia mama Latifa akiendelea kulia. Nikakata simu na hapo ndipo nikaamini kuwa Latifa hayupo tena duniani. Ukiwa mzazi utanielewa pindi unapopata taarifa ya kifo cha ghafla cha mtoto ambaye uliondoka nyumbani na kumwacha salama kabisa. Ala, mpangaji wa kila jambo alipanga pumzi chache kwenye kifua cha mwanangu, alhamdulillah. Nashukuru kwa viongozi wa Young Africans kuanzia Rais Hersi Kamil, lakini kakaangu Simon, CPA Mfikirwa na wengine wengi kwa kunifariji. Shukrani pia kwa wachezaji wa Young. Haikuwa rahisi kwangu hata kidogo kuishi Sudani huku ukijua kuna sehemu ya maisha yako haipo tena, lakini niliuvisha moyo wangu koti la ujasiri kila nilipohisi kushindwa. Nilikimbia chumbani na kujifungia, nikitoka nje naendelea na kazi. Sikutaka wengine waone jinsi gani nimesambaratika moyoni. Alhamdulillah. Anamaliza kwa kusema rest in peace Tifa, baba atakuona tena wakati mwingine. E bwana, hii ni taarifa.